Akizungumza na waandishi wa habari, Bwana Francois amesema kutokana na hilo asasi za kiraia 150 zilizosajiliwa zitashiriki katika kongamano ili kujadili na kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo kwa ajili ya kuzitatua na kuzifanyia kazi.
Around gender equality, around youth empowerment, around the elderly, around all those people, that we need the energy of everyone and the skills of everyone to make a change.
Abdallah Hemedi kutoka jumuiya ya TAI amesema lengo la kuwepo kongamano hilo ni kubadilishana mawazo na wadau mbalimbali katika kutatua changamoto zao.
Serikali ni kuweza kwanza kuvijengea uwezo hivi vyama visivyokuwa vya kiserikali viweze kujua kwamba vinavyotakiwa sio kupinga kila kitu kinacholetwa na serikali, ila namna gani tutaweza kushirikiana nayo ili kuweza kuwasaidia wananchi katika kuweza kuleta maendeleo yao.
Mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya wafanya biashara wenye viwanda na wakulima Munira Humudi amesema mradi huo utafanya kazi katika wilaya 10 za Zanzibar na utagharimu Tanzania shilingi bilioni 6.8 na utafanya kazi kwa muda wa miaka 3.
Kuwa na sera, wanatetea vipi kuhakikisha kwamba sera ziko rafiki katika kuhakikisha kwamba asasi za kiraia nazo zina sauti katika kuchangia au kukosoa, zina sauti katika tangu ushiriki wa hizi sera zinavyoundwa. Kwa hivyo ili mradi uko zaidi katika kuhakikisha kwamba kunajengwa uwezo, na sio tu kujenga uwezo, lakini katika kujenga uwezo, na maana tuna team leader ambayo kuna uzoefu wa nchi nyingine.
Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.